Thumma yarkaa, kisha atarukuu. Ay yahnia dhahruhu ta'dhiman lillahi, maana yake atainamisha mgongo wake kumtukuza Allah. Wayukabbiru inda ruku'ihi, na ataleta takbira wakati wa kurukuu kwake. Wayarfaa yadaihi ila hadhwi mankibaihi, na atanyanyua mikono yake usawa wa mabega yake. Wasunnata, na ilivyokuja katika sunna, an yahsira dhahrahu, aweke sawa mgongo wake. Wayaj'ala ra'sahu hiyalahu, na akijalie kichwa chake usawa wake, yani akifanye kichwa chake usawa wa mgongo wake. Wayadaa yadaihi ala rukbataihi, na aweke mikono yake juu ya magoti yake. Mufarrajatayil asabi'i, hali ya kuvikunjua vidole vyake. Wayaqula fi ruku'ihi, na aseme katika rukuu yake, subhana rabbiyal azim, ametakasika Mola wangu mkubwa. Thalatha marati, mara tatu. Wa in zada subhanaka allahumma bihamdik allahumma ighfirli fahasan, na ikiwa atazidisha akasema subhanaka allahumma bihamdik allahumma ighfirli fahasan, ni bora. Thumma yarfa'u ra'sahu min ar-ruku'i qailan, kisha atanyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu hali ni mwenye kusema samia Allahu liman hamida, Allah amemsikia yule anayemhimidi. Wayarfa'u yadayhi hina idhin, na atanyanyua mikono yake wakati huo, ila hadhi mankibaihi, usawa wa mabega yake. Walmaamumu la yaqulu samia Allahu liman hamidahu, na maamuma yeye hasemi samia Allahu liman hamida. Wa innama yaqulu badalaha, na hakika si vinginevyo atasema badala yake rabbana walakal hamdu. Thumma yaqulu ba'da raf'ihi, kisha aseme baada ya kunyanyuka kutoka katika rukuu, rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Rabbana, ewe Mola wetu, walakal hamdu, sifa njema ni zako, mil'a samawati, ujazo wa mbingu, wa mil'a al-ardi, na ujazo wa ardhi, wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, na ujazo wa kile
Ulichokitaka
katika vitu vingine.